Kwenye mchezo wa ligi ya soka ya Tanzania Bara NBC jana, Azam FC wakicheza na COASTALunion, kuna kitendo ambacho kilionekana sicho mara baada ya dakika kuweza kuongezwa, na watu wengi wameweza kulitolea maoni hili, lakini mjadala umekuwa mkubwa zaidi. Haji Manara ni miongoni pia mwa watu ambao wameweza kutoa mitazamo yao ama kuzungumzia hili kwa kina kuhusiana pia na mwamuzi kuweza kudundwa siku ya jana na wachezaji wa COASTALunion. Anasema yes, Yanga tulipocheza na klabu Africans ya Tunisia kwa Mkapa, wachambuzi wengi mliwapongeza kwa mbinu yao ya kishamba ya kupoteza muda kwa kuanguka anguka hovyo na kufikia mahala kusema tukienda kwao hawatacheza hivyo na watafunguka. Wengine mkasema zile ndio mbinu sahihi unapocheza ugenini, hamjui lolote kuhusu football, akaweka mabano. Lakini leo mnapata wapi nguvu ya kumlaumu COASTALunion kwa upuuzi waliofanya jana Chamazi? Ni ushamba na kutoheshimu washabiki walikuja uwanjani kuangalia mechi, ni utoto na kudharau mchezo, ni uzamani na ulimbukeni. Matokeo yake refa katimiza takwa la muda halali wa dakika 90, kaenda kupigwa kama ngoma. Ni kitendo haramu zaidi katika football, na kabla ya adhabu tungeona tamko ya kulaani upumbavu ule, lakini ulaanifu ulipaswa kutoka kila pembe nchini, lakini wapi, sipati picha wachezaji wa Yanga ndio wangefanya vituko vile. Muda huu hadi mitandao ingebasti dadeki. Ingekuwa FIFA adhabu ambayo wangeitoa ni kuishusha COASTALunion daraja na kufungia kina Mandonga maisha kucheza mpira, lakini kwa Tanzania nipo nimekaa pale NB naitwa Bugatti, na huo ndio ujumbe wangu. Yes, akiweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea jana kwenye mchezo wa Azam pamoja na COASTALunion. Dakika ziliweza kuongezwa na Azam ikaweza kushinda dakika za jioni kabisa kwa goli 3-2, na hivyo kwenda kwenye nafasi ya pili ambayo ilikuwa inashikiliwa na Simba kwa muda.